Msimamo wa Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA juu ya nani atawakilisha katika nafasi ya urais umeendelea kubaki siri, huku kukiwa na kupishana kauli miongoni mwa vyama vinavyounda umoja huo. Hivi karibuni mkutano wa viongozi wakuu wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA ulidai kuwa amepatikana mgombea wao kwa nafasi ya urais kwa maridhiano licha ya kumtaja, lakini chama cha wananchi CUF kimekanusha kutambua makubaliano hayo. Faraja Sendegea ana taarifa zaidi.
Bwana George Kahanga ni mshauri wa NCCR Mageuzi katika masuala ya itikadi, sera na mafunzo, na pia anagombea nafasi ya urais baada ya kupendekezwa na vijana wa chama hicho. Anaonekana kuwa na utayari kupeperusha bendera ya UKAWA, lakini anasita kutoa siri za mkutano wa wakuu wa vyama vinavyounda UKAWA kwamba nani aliyetajwa hadi sasa.
Nisiseme ni nani. Inshallah wakiamua kunitaja mimi, basi nitakuwa tayari kuipeperusha hiyo bendera ya UKAWA kwa mafanikio.
Hoja ya ruzuku ya vyama imetajwa kuchangia umoja huo kusita kutoa maamuzi mapema kama Watanzania walivyotegemea.
Unapoweka wagombea katika chaguzi za Tanzania kwa mujibu wa katiba na sheria za Tanzania, unapokuwa na wagombea wa udiwani wakichaguliwa, unapata viongozi, lakini chama kinapata ruzuku vile vile. Unapokuwa na wagombea wa ubunge wakichaguliwa, chama kinapata viongozi wa kuchaguliwa wa bungeni, lakini vile vile chama kinapata ruzuku. Kwa hiyo tunatafuta viongozi kwa mujibu wa sheria kabisa, tunatafuta viongozi wa kuchaguliwa na wananchi, lakini vile vile viongozi hao wanaleta ruzuku ambayo za kuendeshea shughuli za vyama vyao. Kwa hiyo unapojadiliana sasa vyama vinne, mweke mgombea mmoja mmoja katika kila jimbo, katika kila kata, na kwenye urais na makamu wa rais, unazungumzia vyama vipi vitapata uwezekano wa wabunge wengi zaidi, madiwani wengi zaidi na ruzuku nyingi zaidi. Sasa lazima mkubaliane. Msipokubaliana juu ya masuala haya, hakuna makubaliano.
Kumekuwa pia na taarifa kwamba Chadema kimekuwa na kura ya turufu kikidai asilimia 70 ya majimbo yote kwa kuwa ni chama kikubwa kikilinganishwa na CUF, NCCR Mageuzi na NLD.
Hatuwezi kuwa na kura ya turufu kwa sababu hawa wenzetu watatu NCCR, CUF na NLD wamekuja kwa hiari yao. Ukiwa na turufu manake una uwezo wa kuwalazimisha watu watende unachokitaka. Hatuna uwezo wa kulazimisha NLD watende tunachokitaka sisi, pamoja na kwamba pengine Chadema ni chama kikubwa zaidi. Kwa hoja ya maridhiano ni hiyo, mdogo na mkubwa wanakuwa na kauli moja.
Ikiwa UKAWA watampata mgombea mmoja wa urais, swali jingine linalobaki vichwani mwa watu ni ilani ipi ya uchaguzi itakayotumika.
Na kwa kuwa vimeundwa vyombo ndani ya UKAWA, kuna chombo ambacho kinaitwa kamati ya wataalamu, kuna chombo ambacho ni kama sekretarieti kinachoratibu shughuli za siku kwa siku. Kwa hiyo swala la ilani liliwekwa mikononi mwa kamati ya wataalamu ili waweze kufanya utafiti, waweze kuangalia hoja ambazo zimekuwa zikijengwa na UKAWA kwa pamoja na hoja zinazofanana za vyama mbalimbali na kila ambacho kwa kweli ndio mahitaji ya Watanzania, ili hatimaye tuwe na ilani moja. Kwa hiyo mpango wa UKAWA ni kuwa na ilani moja ambayo itaridhiwa na vyama vyote.
Hadi sasa wananchi wanaounga mkono Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA wamegawanyika kwa kutofahamu hatima ya umoja huo. Faraja Sendegea, Azam TV.